Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji wa Channel 10 Plus, kwa mara nyingine tena nikualike kwenye Uislamu na Vijana, na hapa studioni mimi pamoja na shekhe tuko tayari, na leo tuko naye Shekhe Ismaili Ali, Shekhe Ali Ismaili Kwakwadu, imamu mkuu pamoja na mudir katika Saada Islamic Center. Hiki ni kituo cha elimu kiko maeneo ya Mtambani, kiko maeneo ya Tambani, sio Mtambani, ni Tambani, wilaya ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani. Na leo shekhe anatuambia maneno yako ndiyo utambulisho wako. Sheikh Kwakwadu, karibu kwa mara nyingine.
Naam, Asante, shukrani.
Wakati tunaitoa hii mada kwenye kipindi mama cha ulimwengu wa Kiislamu kule Channel 10 Mama, watu wengi sana wakasema, bwana we, maneno mengi yako kwa vijana.
Ndio.
Hebu sasa tupate nafasi pia tuwakumbushe na huku kwa watazamaji wengi kundi la vijana.
Ndio.
Na wakati huo pia hata ambaye amekosa kule atapitia, ataangalia kupitia huku. Kwa hiyo karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye Channel 10 Plus. Maneno yako ndio utambulisho wako. Karibu sana.
Asante, shukrani. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala alqur'ana lana tariqan ilayhi wa sabila wa aqamahu lana ala ma'rifatihi burhanan wadihan wa dalila wa ba'atha bihi ilayna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama mualliman wa mubashiran wa rasula waja'alahu mu'jizatan lahu ma baqiya ad-dahru sarmadan tawila wa hafidhahu falam yaqdir mubtilun wala mu'anidun an yahdutha fihi taghyiran wala tabdila. Sallallahu alayhi wa ala alihi madda ad-dahru bukratan wa asila. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
awali ya yote tunamshukuru Allah mkarimu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa hapa Channel 10 Plus Uislamu na Vijana, tunazungumza na vijana wenzetu. Sijui kama na mimi katika miongoni mwa vijana au pengine ujana umeshaanza kuagana na sisi. Alhasil kwamba kipindi hiki ni cha vijana, tunazungumza na vijana. Leo tunazungumza kalamuka unwanuka. Maneno yako ndo kitambulisho chako. Ibara hii ni fupi sana kama tulivyokuwa tumeshaitamka, kalamuka unwanuka. Lakini kama tutaona tusafiri nayo, tuishi nayo, alafu tujichakate sisi, tutakuta kwamba ndani ya ibara hii kuna mafunzo makubwa sana, na hayo ndiyo malengo yetu ya kuwasilisha mada hii.
Naam.
Maneno yako ndiyo kitambulisho chako. Yaani wewe popote ulipo, kile unachokizungumza ndo unajijulisha kwamba wewe ukoje. Pengine uko Jobless hapo kijiweni umekaa na masela wenzako, wewe ukawa ndo msemaji wao hapo, pengine unataka kijiwe chote kikusikilize wewe. Wakati hicho kijiwe kimekaa hapo, unakilazimisha kwamba wewe ndo uwe msemaji na watu wote wakusikilize wewe, lakini hao wanaokusikiliza ndo wanakutambua wewe zaidi kuliko wewe unavyowatambua wao kupitia hayo unayoyasema. Kwa hiyo katika kusema kwako unaweza ukatengeneza kuheshimiwa, kwa sababu unajiweka wazi mwenyewe, unajitambulisha, mimi nikoje, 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 nikoje kupitia maneno, na hao wanaokusikiliza wanaona kwa maneno haya huyu anastahiki kuwekwa nafasi fulani katika heshima, au kwa maneno haya huyu anastahiki kuteremshwa maeneo fulani katika kukosa kuheshimiwa, kwa mujibu wa nini unachokisema kuwaambia au unaosema nao. Kalamuka unwanuka, maneno yako ndiyo kitambulisho chako. Yaani wewe unatambulikwa kupitia maneno yako. Msemaji mmoja amepata kusema maneno ambayo tutayatumia hapa, anaitwa Zuhailu ibnu Abi Sulma. Zuhailu ibnu Abi Sulma anasema, wakain tara min samitin laka mujibin Ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi. Anasema wangapi wangapi na mara ngapi wewe unawaona katika wale ambao wamenyamaza, wameamua kunyamaza, alafu laka muujibin, wakawa wewe ni wenye kukupendezesha. Yani namna unavyomtazama mtu kwa mujibu wa ile body language yake, haia yake, shepu yake, mtazamo wake, anakupendezesha kabisa na unampa nafasi fulani kwamba huyu kwa suti hii namna alivyoipiga, huyu ni mheshimiwa fulani, huyu kwa kanzu hii, kwa kilemba hiki, kwa joho huyu yani unampa daraja zile kubwa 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 kwa muonekano, lakini daraja hizo na nafasi hizo unampa ni kwa sababu amenyamaza. Sasa ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi, kuzidi kupendezeshwa naye au kule kupungua kupendezeshwa naye kupo katika kuzungumza. Aseme neno, akishasema neno tu unapata kumbe ndo hivi. Yani ile inakuja baada ya kuwa yeye amesema. Akisema neno, wewe ima utampandisha zaidi pale ulipokuwa unamkadiria, ima utamshusha kabisa. Nilipata kualikwa kwenye msikiti mmoja kwenda kufanya hutuba ya Ijumaa, nikaizungumza hii mada, kalamuka unwanuka. Nikawambia inawezekana hata mimi katika huku kusema kwangu nyinyi mnaweza mkamlaumu huyu imamu ambaye amenialika mimi, bwana umetuletea huyu sasa ndo amesema nini hapa? Yani inatokezea kitu, lakini inawezekana kwamba imamu, hebu tuletee tena yule bwana kwa sababu tunaelewa kile anachokisema darasa yake. Kwa maana unachokizungumza ndicho kinachokufanya watu wakuelewe. Kama ni taaluma, kama ni ilmu, watu watafahamu viwango vyako vya ilmu kwa kusema kwako. Ukizungumza jambo la kiilmu, watu watajua kwamba huyu ana kiwango fulani cha kiilmu. Kama ni siasa, ukisimama kwenye jukwaa unazungumza habari ya siasa, yani watu watafahamu umewiva vipi na unaifahamu vipi siasa, sio kwa kukuona umevaa labda yani sare ya chama fulani.
Sare ya chama.
Unasema nini? Hicho unachosema hicho ndio kinachowafanya watu wakutambue. Yani kama ni kiongozi wao watakutambua kupitia unavyosema kwamba haya, hapa tumepata kiongozi, kwa maneno haya huyu ana hekima sana, anatufaa. Au kwa maneno haya hapa tumebugi, hapa humu hakuna kitu, tufanye utaratibu tu wa kumtafuta mtu mwingine ambaye atatuwakilisha vizuri. Siku hizi kuna lugha ile kwamba tuwe mabalozi wazuri, kwamba unachokifikisha huko katika jamii kitu fulani kifikishe vizuri. Sasa watu wanatambuaje uzuri wako? Watakutambua kupitia maneno yako. Kalamuka unwanuka, yani maneno yako utakayokuwa unazungumza huko na hiyo jamii, chochote utakachokiwasilisha watu watakufahamu kwamba wewe uko vipi.
Unwanuka.
Maana yule msemaji akasema, innal kalama la fi fuadi innama ju'ila lisanu lima fi fuadi dalilan, kwamba maneno yote ni kile kilichokuwa ndani ya kifua. Yani katika kifua cha mtu ndo maneno ya mtu ndo yupo hivyo. Sasa umefanywa huu ulimi huu, ju'ila lisanu lima fi fuadi dalilan, umefanywa huu ulimi kwa kile kilichokuwa katika kifua ni kijulisha tu. Huu ulimi unajulisha kwamba wewe katika moyo wako umeficha nini. Ndio maana wataalamu wakasema al-inau yamdahu ma fihi, kwamba chombo huwa kinamimina kile kilichokuwa ndani ya chombo. Yani haiwezekani chombo kilichojazwa asali ukimimina hivi yatoke maji, au chombo kilichojazwa maji ukimimina itoke asali, sio kweli.
Yatoke maji.
Na ndio maana ukimwona mtu anazungumza maneno ya hekima, watu wanapenda kusikia maneno yake, maana yake ndani ya moyo wake amejaza hekima. Na ukimwona mtu yeye kila nukta tusi, maana wenyewe wanaita nukta, yani akizungumza maneno hawezi kulimaliza neno kwanza atie tusi, basi ujue huyo ndio mabunio ala shatmi, yani ndo jumbile lake ndo kajengewa hivyo, ndo yupo hivyo, yani kilichofichikana katika moyo wake matusi matupu. Sasa anaamua kudhihirisha katika jamii kwamba yeye ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo al-inau yamdahu ma fi, chombo huwa kinamimina kile kilichokuwa ndani ya kile chombo. Lakini hicho unachomimina hayo maneno ndo kitambulisho chako. Wengi tunawasifia katika ubora wao, si kwa kufanya vitendo, kwa maneno mazuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatunasihi Mimi ndo natumia fursa hii kuwanasihi vijana, kwa sababu huku kwenye vijana huku ndo kuna matumizi mabaya ya maneno. Yaani sisi vijana au nyinyi vijana, maana mimi nishakuwa kidogo naanza kuagana agana na hayo maeneo. Unajua ujana una mipaka. Ukishafika miaka 40,
Hauna chako hapo tena.
hapo sasa wewe ujue kwenye vijana ushakuwa haupo. Sasa mimi kwenye 40 hapo kidogo nishatoboa. Mwenyezi Mungu ajalie anipe umri mrefu wenye manufaa.
Upige 40 nyingine. Inshallah.
Ikiwezekana nipate 40 nyingine na zaidi.
Mashaallah.
Lakini kama kuna kheri ya kupata hiyo 40. Sasa huku kwenye vijana huku ndo kwenye kuna ghasia za matumizi ya ulimi. Yani kuna fujo kweli kweli huku ya matumizi ya ulimi. Sasa ndo tunataka tuwakumbushe vijana kwamba kalamuka unwanuka, mazungumzo yako ndiyo kitambulisho chako. Yani watu watakutambua kupitia hayo maneno. Hivyo unavyofanya hapo kijiweni, unavyoongea ongea hapo, wenye akili wakikutazama ndo wanajua kwamba huyu kijana huyu anafaa, au kijana huyu hamna kitu. Si mmesikia maneno yake yanayozungumza pale? Yani kuna wakati maneno tu yanaweza yakakukosesha kazi, maneno yanaweza yakakukosesha mambo mengi au kukadiriwa katika mazingira ambayo. Ndio maana ulimwengu wa leo una ule mukabala tu shakhsia. Kuna zile interview kwa mfano kwenye kazi na nini. Sasa kuna zile yale maswali ya ana kwa ana kwamba unaulizwa unajibu. Yaani wanapima nini? Unaweza ukaulizwa maswali mawili ukajibu moja, ukaambiwa basi inatosha, tuachie namba ya simu tutakupigia. Maanake watu washakufahamu kwamba wewe hamna kitu kupitia hayo maneno yako tu utakaoyasema. Sasa waznil kalama idha natakta, yapime maneno pindi utakapokuwa unayatamka, kwa sababu hayo maneno ndo yanakuwakilisha wewe wote kujulikana kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Waznil kalama idha natakta fa inama tubdi uyuba dhawil uyubi an-nutqu, yapime maneno unapoyasema, kwa sababu kinachodhihirisha mapungufu ya wenye mapungufu, dosari za wenye dosari, aibu za wenye aibu zinadhihirishwa na an-nutqu, kutamka. Ukitamka watu wanajua kwamba kwa hiki alichokisema huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi, wanajenga matumaini na wewe. Lakini pia ukitamka watu wanakufahamu kwamba hapa tufanye mipango ya kutafuta mtu mwingine, hapa mtu hakuna hapa. Japokuwa unaonekana na wanakutazama na una miguu, una macho, unafanya yako, lakini kwa maneno yako tu watu wanakukadiria kwamba we haupo, japokuwa upo, hufai, japokuwa mwenyewe unajiona unafaa. Kalamuka unwanuka, yani unapoishi ishi na hii sentensi kwamba maneno yako ndiyo kitambulisho chako.
Unwanuka.
Unapotaka kusema ujue hapa sasa ndo ninajitambulisha. Unapotakiwa kusema, bwana simama useme, maana yake watu wanataka wakujue tu kwamba wewe ukoje. Chukua tahadhari na hilo. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut. Yoyote yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na anaamini uwepo wa siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Na sisi binadamu vitu vingi tunaamini, hatuna mashaka navyo, isipokuwa kuamini kwamba utafufuliwa alafu utalipwa haya yote unayoyafanya. Hapa pamekuwa pagumu sana, wengi hawaamini siku ya Kiyama, na hata kama wanaamini hawana yakini kwamba kweli sisi hakika sisi tutafufuliwa. Na ndio maana matatizo yamekuwa mengi. Yaani watu wanaishi hapa duniani utafikiri hawafi na utafikiri watakuwa hawafufuliwi. Yaani watu hawana yakini na kufufuliwa. Unajua tuna changamoto hiyo kwamba watu imani ya kwamba watafufuliwa siku ya Kiyama ipo, imani hii imekuwa iko chini sana. Sasa Mtume anasema yoyote, tena akatumia man kana man tufidu al-uqala, yani ili tuitendee haki hadithi tuseme mwenye akili timamu yoyote yule ambaye anamuamini Mwenyezi Mungu, lakini pili mwenye akili timamu ambaye anaamini kufufuliwa kwamba atafufuliwa siku ya Kiyama na atalipwa, faliyakul khaira, akisema aseme maneno mazuri, aseme yenye kheri, yenye faida.
Kiyama, naam. Naam.
Faida ya kwanza, akisema kheri atajitambulisha kwamba yeye ni mtu wa kheri kwa wale anayezungumza nao. Ikionekana kwamba hilo ni gumu kusema kheri, huwezi, piga kimya, awil yasmuti, anyamaze. Idha kana alkalamu fidda fasukutu dhahabun, kama itakuwa kusema thamani yake ni sawasawa na fedha, kunyamaza thamani yake ni sawasawa na dhahabu. Sasa wewe utaangalia mwenyewe kati ya dhahabu na fedha chenye thamani kubwa ni kipi?
Mashaallah. Irudie hiyo sentensi, kana fidda dhahab.
Idha kana alkalamu fiddatan fasukutu dhahabun,
Maanake kunyamaza kule ni
thamani yake ni sawa sawa na dhahabu.
Yaani ukinyamaza umefanya, si unasema sukutu salama.
Ndio.
Kwenye kunyamaza kuna
Yuko msemaji mmoja anasema an-nutq zayin wa sukutu salam, kusema sema kutamu, lakini we bwana
kunyamaza kuna usalama zaidi. Kwenye kunyamaza kuna usalama. Kwa hiyo tunakutahadharisha mpendwa mtazamaji wetu, kijana wa Channel 10 Plus, Uislamu na Vijana, kalamuka unwanuka, maneno yako ndiyo utambulisho wako. Jichuje, unajitambulishaje kwenye jamii? Unasema nini? Hicho unachokisema kinakuwasilishaje kwenye jamii? Yaani jamii inakuelewaje kupitia hicho unachokisema? Na sasa katika ulimwengu wetu wa sasa ambao visemea vimekuwa ni vingi na huu uhuru wa kusema, unajua Tanzania walillahi alhamdu tuna uhuru wa kusema.
Hakika kabisa.
Yani tuna uhuru wa kusema. Mtu anaweza akajizomokea tuna kijichombo chake fulani akasema, kaachia mitandaoni watu. Yani mtu tunasema walillahi alhamdu.
Bwana.
Yapo maeneo hata hiki tunachokifanya hapa kinakuwa kigumu kutekelezeka. Lakini tunashukuru kwa Tanzania uhuru wa kusema upo.
Kabisa.
Sasa tunatakiwa tujue huu uhuru wa kusema tuliokuwa nao, kila msemaji anaposema ajue ndo anajitambulisha, na wanaokusikiliza ndo wanakujua zaidi na ndo wanakutafutia nafasi ya kukuweka kupitia maneno yako unayosema. Kul khaira, sema yaliyokuwa mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alifikiwa na Arabiyu mmoja, bedui mmoja ambaye ametoka badia huko. Alipofika akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amemchukua mjukuu wake Hasani na Hussein, anacheza nao hivi, anawabusu, anawabusu, anawabusu. Yule bwana akaja akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, indi asharatu min alawladi ma qabbaltu ahada minhum. Sasa bwana, mimi nina watoto 10, lakini katika watoto 10 hao wote sijambusu hata mmoja miongoni mwa hao. Yaani hii sio kazi ya kufanya wewe, yani kana kwamba anaambia wewe mtume wa Mungu unafanya kazi ya kubusubusu watoto, hii kazi gani ya kufanya? Sasa mimi nina watoto 10 lakini sijawahi kumbusu hata mmoja. Yani mwenyewe aliona kama vile anaongea kitu cha maana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama akamwambia, man la yarham la yurham, mtu ambaye asiyehurumia hawezi kuhurumiwa. Yani nini kilichomtambulisha Mtume kuona kwamba yule hana huruma? Ni maneno yake.
Maneno yake. Naam.
Kile alichokisema ni maneno ya kuonyesha kwamba hana huruma hata kidogo. Yani na wala hana mapenzi hata kidogo na watoto. Sasa Mtume akaona amwambie kwamba man la yarham la yurham, mtu ambaye awahurumii watu na yeye ahurumiwe. Sababu zake ni maneno yake. Aliposema pale, Mtume katambua kwamba huyu hana kitu, huyu katika hana chembe ya huruma katika moyo wake. Kalamuka unwanuka, maneno yako ndiyo kitambulisho chako.
Unwanuka.
Unakitumiaje hicho kitambulisho katika kujitambulisha kwenye jamii ili jamii iweze kukutambua? Yuko bwana mdogo mmoja alipata kusema maneno siku moja mbele ya Umar ibn Abdul Aziz. Alisema almar'u biasgharaihi qalbihi wa lisanihi, mtu anatambulikwa kwa vidogo vidogo viwili. Yani mtu anatambulikwa kwa moyo wake, ima mtu anatambulikwa kwa ulimi wake. Moyo umeficha nini? Matendo yako unayoyafanya. Fanya matendo kiasi ambacho atakayeona sasa, huyu mtu kwa tendo hili, huyu mkatili sana. Yani watu wanatambua ukatili wako kwa kitendo fulani ulikifanya. Au mtu huyu mkarimu sana huyu, kuna kitendo fulani wewe umekifanya, watu wametafsiri kwamba kitendo hicho kinawakilisha vitendo vya watu wenye ukarimu, na wewe ndio umefanya, na watu wanatambua ukarimu wako. Vile vile maneno, watu wanasifiwa kwamba huyu mtu ana hekima sana. Basi kwa kusikiliza maneno yako tu yale uliyoyasema, watu wakajua kwamba maneno haya hayatoki ila kwa mtu mwenye hekima, ndo anatoa maneno kama haya. Basi unapewa ile sifa ya kuwa huyu ana hekima. Basi huyu dogo alisema kwamba almar'u biasgharaihi, alikuwa anamwambia Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz wakati alipokuwa umemjia msafara wa watu kuja kumtembelea pale kama kiongozi, akawa akamtaka mmoja miongoni mwa wale azungumze neno, aseme. Sasa watu walikuwa wamekaa pale wanapigiana signal, kwa sababu wanajua kusema ni mtihani, kusema si jambo dogo bwana. Kwa hiyo wanatazamana pale, nani aseme? Yule dogo akanyosha kidole, Kwamba anataka aseme yeye. Umar ibn Abdul Aziz akasema liyataqaddam man huwa asannu minkum, hebu watangulie hapa aje aseme yule ambaye asanu, mwenye miaka mingi zaidi, sio mwenye meno mengi. Maana hiyo asanu minasana, sio minasini.
Yeah.
Asanu minasini inakuwa mwenye meno mengi, yani sio mwenye meno hapo, sije ukakurupuka ukafasiri mwenye meno. Liyataqaddam man huwa asannu minkum, atangulie yule ambaye ana miaka mingi, kwa maana yule mkubwa wenu ndo aseme. Kana kwamba alimuona yule mtoto mdogo na watoto wadogo hawawezi kuzungumza mbele ya wakubwa, wakazungumza kitu chenye maana. Ndio yule dogo akasema, ya amira almaru biasgharaihi la biqalbihi, almaru biasgharaihi qalbihi wa lisanihi. Mtu bwana anatambulikwa kwa vitu vidogo vidogo viwili tu. Anatambulikwa mtu kwa moyo wake na anatambulikwa mtu kwa ulimi wake. Sasa kana kwamba anamwambia hebu acha niseme kwanza upate kunijua kwamba mimi ni mtu kweli au si mtu. Lakini pili, kwamba usije ukaadaika na haya majoo yaliyojipanga hapa mbele yako. Inawezekana hawa hakuna kitu hawa. Unaweza wakasema neno hapa mpaka wewe mwenyewe ukaemewa hapa, ukaona kwamba huyu bwana nilivyomdhania ndo kasema hili. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa Channel 10 Plus, kalamuka unwanuka, kijana mwenzangu, kijana wa sasa.
Unwanuka.
Sasa hivi kuna kizazi cha mwaka 2000, vizazi vya mwaka 2000. Yaani kila sifa zile mbaya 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 wanatupiwa wao, japokuwa si aya hii. Yani kwamba si kweli kwamba vizazi vya mwaka 2000 ndio vyote vimebeba sifa mbaya. Wakati mwingine mimi huwa silipendi neno hili kutumika kwamba kuona kwamba vizazi vya mwaka 2000 vikaegemezwa na matukio mabaya mabaya. Wema wapo, unajua wanasema msafara wa mamba na kenge wapo, eh?
Wa mamba na kenge wa.
Kama ulivyokuwa huu msafara wa mabwana wakubwa walikuja kwa Umar ibn Abdul Aziz, na mtoto naye kajichomeka humo, mwanae kaingia kwenye ile safari. Kwa hiyo kwa sura hiyo sasa upo uwezekano, na niwaeleze vizazi vya mwaka 2000, kwa maana ninyi sasa munaegemezewa mabaya, lakini yanatokana na nini? Anuani zenu. Yaani mnazungumza vipi na wakubwa, mnasema yepi katika jamii? Yuko bwana mmoja, yani ni msanii wa mziki gani sijui yule, anasema kwamba yani yeye anawakilisha ni mtoto wa nje ya ndoa, anasema. Sijui, unajua mimi sifuatilii sana mambo ya muziki. Kuna mziki mmoja hivi anasema fulani hapa bwana sijui nini nini, mtoto wa nje ya ndoa. Sasa huyu ukimsikiliza tu unajua kwamba anwani yake huyu ana kwa sifa ambayo unajua kuzaliwa nje ya ndoa ni aibu.
Kwa hiyo anajipamba kwa sifa ya hovyo. Kabisa kabisa.
Jambo ambalo hata walio, lakini anaona fahari.
Lakini yeye anaona fahari.
Hii ni aibu ambayo mtu unaweza utamani itajwe. Yaani kwa mfano mimi hapa niwe mtoto wa nje ya ndoa, namshukuru Mwenyezi Mungu sipo hivyo.
Amin.
Sasa mtoto wa nje ya ndoa, hii ni aibu ambayo haisemeki. Hata huyo mama mtu aliyemzaa anaona haya kusema mbele za watu kwamba yule mimi nimemzaa nje ya ndoa. Lakini sasa kwa kizazi cha sasa anaona fahari.
Sawa. Anaona fahari.
Sasa kalamuka unwanuka, maneno yako ndo kitambulisho chako. Sasa mimi ninakushaurini nyie vijana wa kizazi cha mwaka 2000, hebu tumieni
Na kuna watu wengine waache uselanondo. Wakwambia uselanondo.
acheni hayo mambo, jaribuni kusema maneno mazuri. Kijana mwenzenu huyu anazungumza mbele ya Umar Abdul Aziz, anamwambia almaru bi asgharaihi qalbihi wa lisanihi, maneno ambayo yamekotiwa yanafundishwa kwenye madrasa nyingi kabisa zenye kufundisha nidhamu na adabu. Kwa hiyo na nyinyi kuweni wawakilishi wazuri, kupitia maneno yenu tunakutambueni. Yaani unatambulikwa kupitia maneno yako unayoyasema, unasema nini? Ukishasema tu watu wanajua kwamba wewe ni mtu wa aina gani, kwa sababu kalamuka unwanuka, mazungumzo yako ndiyo kitambulisho chako.
Basi mimi nafikiri shekhe, tumefika pazuri.
Ndio,
Tumefika pazuri na tumemkumbusha mtazamaji, na sio tu vijana, hata watu wazima. Si wapo watu wazima ovyo.
ndio.
Sio wasema yule mtu mzima ovyo, kwa sababu ama vitendo vyake au maneno yake.
Mtu mzima ovyo kwa
Mimi nikushukuru sana, kama nilivyosema tangu awali wakati nafungua kipindi kwamba ulionekana unazungumza Uislamu, ulimwengu wa Kiislamu kule Channel 10.
Inshallah. Ndio. Ndio.
Hatimaye sasa tukaona tukulete na huku kwenye Gen Z uzungumze na kizazi, na huku hasa ndiko tunatamani dunia tuitengeneze vizuri, kwa sababu Hawa wataishi muda mrefu, bado vijana, bado wanatamani kuongoza na kuongozwa.
Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Wako watakaoongoza kwenye jumuiya, taasisi, lakini hata kwenye nyumba zao.
Ndio.
Kwa hiyo wakianza kupikwa kungali mapema hivi, tutakwenda kupata kizazi na jamii iliyo bora.
Ndio. Bora, Asante, shukrani sana.
Nenda kushukuru sana mtazamaji, tulikuwa naye hapa Sheikh Ali Ismaili Kwakwado, ni mwalimu wa Madrasati Saada pamoja na imamu hapo hapo Saada, lakini pia ana vyeo vingi vingi anavyovihudumu, lakini kwa leo itosheke na hivyo vyeo vyake viwili. Anatokea kule Tambani, wilaya ya Mkuranga, katika mkoa wa Pwani. Ama hapa studio kwa leo tumetamatisha. Nitumie fursa hii, wiki ijayo tutakuwa nacho kipindi kama hiki hiki hapa hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Isa Mkalinga, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.